Zikiwa zimepita siku takribani 6 tangu kutokea kwa shambulio lililokuwa limelenga kumwondoa mgombea wa urais kupitia tiketi ya Republican Donald Trump, hatimaye kiongozi huyo na mwanasiasa huyo mkongwe amejitokeza hadharani na kuelezea alivyonusurika kuuawa.
Only by the grace of Almighty God.
Katika hotuba yake, Trump amenukuliwa akisema kama ifuatavyo:
Let me begin this evening by expressing my gratitude to the American people for your outpouring of love and support following the assassination attempt at my rally on Saturday.
Nianze jioni ya leo kwa kuelezea shukrani zangu kwa Wamarekani kwa sapoti na upendo wenu kufuatia shambulio lililolenga kuniua kwenye mkutano wangu wa kampeni siku ya Jumamosi.
As you already know, the assassin's bullet came within a quarter of an inch of taking my life.
Najua mnafahamu ya kuwa risasi ya yule muuaji ililenga kuondoa uhai wangu. Kumekuwa na watu ambao wananitaka kuelezea kilichotokea.
So many people have asked me what happened.
Sasa leo nitawaeleza kilichotokea na hamtosikia tena nikielezea tukio hilo kwa mara nyingine, kwa sababu linaniumiza sana ninapolielezea.
Tell us what happened, please. And therefore, I will tell you exactly what happened, and you'll never hear it from me a second time because it's actually too painful to tell. It was a warm, beautiful day in the early evening in Butler Township in the great Commonwealth of Pennsylvania.
Ilikuwa ni siku yenye joto, jioni nzuri, eneo la Butler, jimbo la Pennsylvania.
Music was loudly playing, and the campaign was doing really well.
Mziki ulikuwa ukipigwa kwa sauti kubwa na kampeni zilikuwa zikiendelea vyema.
I went to the stage, and the crowd was cheering wildly.
Nilipanda jukwaani, wafuasi wangu wakinishangilia.
Everybody was happy. I began speaking very strongly, powerfully, and happily, because I was discussing the great job my administration did on immigration at the southern border.
Nikaanza kuzungumza kwa sauti mwenye furaha na mwenye nguvu, kwa sababu nilikuwa nikielezea kazi nzuri iliyofanywa ama iliyowahi kufanywa na maofisa wa uhamiaji katika moja ya mipaka nchini Marekani.
We were very proud of it. Behind me and to the right was a large screen that was displaying a chart of border crossings under my leadership.
Kulia nyuma yangu kulikuwa na skrini kubwa iliyokuwa inaonyesha chati za mipaka ya kuingia nchini Marekani chini ya uongozi wangu. Kwa kweli takwimu zile zilikuwa zinaonekana ni za kuvutia.
The numbers were absolutely amazing. In order to see the chart, I started to, like this, turn to my right and was ready to begin a little bit further turn, which I'm very lucky I didn't do, when I heard a loud whizzing sound and felt something hit me really, really hard
Ili kutazama takwimu hizo kwa kina, nililazimika kugeuka kulia kidogo. Nikiwa nageuka kulia, nashukuru sikugeuza kichwa sana. Nilisikia kitu kimenipiga kwa nguvu kwenye sikio langu la kulia. Nilishtushwa, jamani, hicho kitu ni kitu gani? Nikahisi ni risasi.
on my right ear.
Kushtuka, nikapeleka kiganja cha mkono kwenye sikio langu.
I said to myself, wow, what was that? It can only be a bullet.
Ndipo nilipokutana na damu ikitiririka.
And moved my right hand to my ear, brought it down.
Mkono wangu ulikuwa umefunikwa damu na damu ilitapakaa kwenye sakafu.
My hand was covered with blood, just absolutely blood all over the place. I immediately knew it was very serious, that we were under attack.
Maofisa wa usalama walinikimbilia na kuniinamisha chini. Nawashukuru sana watu hawa ambao walijitokeza wakati sahihi na eneo sahihi.
And in one movement proceeded to drop to the ground.
Watu hawa ambao walijitokeza wakati sahihi na eneo sahihi.
Bullets were continuing to fly as very brave Secret Service agents rushed to the stage, and they really did.
Nachelea kusema Mungu alikuwa upande wangu.
They rushed to the stage. These are great people at great risk, I will tell you, and pounced on top of me so that I would be protected. There was blood pouring everywhere, and yet, in a certain way, I felt very safe because I had God on my side. I felt that. The amazing thing is that prior to the shot, if I had not moved my head at that very last instant, the assassin's bullet would have perfectly hit its mark, and I would not be here tonight.
Jambo la msingi zaidi lililotokea siku hiyo ni kwamba tulikuja kubaini kwamba kule kulikuwa na risasi nyingi ambazo zilipigwa. Na hatukutikisika wala kutafuta njia ya kutokea, jambo ambalo lingeleta mkanganyiko, lakini umati huu uliendelea kusimama imara, haukusogea hata nchi moja, ukinyoosha kidole alipokuwa mdunguaji yule.
We would not be together. The most incredible aspect of what took place on that terrible evening in the fading sun was actually seen later. In almost all cases, as you probably know, and when even a single bullet is fired, just a single bullet, And we had many bullets that were being fired. Crowds run for the exits or stampede, but not in this case. It's very unusual. In watching the reports over the last few days, many people say it was a providential moment.
Umati huu wenye mamia ya maelfu ya wafuasi haukuondoka kwa sababu ulijua kwamba niko kwenye matatizo makubwa, na pengine wengine walidhani nimeshakufa baada ya shambulio la yule sniper.
Probably was. When I rose surrounded by Secret Service, the crowd was confused because they thought I was dead, and there was great, great sorrow.
Risasi zilikuwa zikipigwa kuelekea tulipo na karibu yetu.
I could see that on their faces as I looked out.
Maofisa wetu wa usalama walifanya kazi nzuri.
They didn't know I was looking out. They thought it was over.
Risasi moja tu ilimuondoa yule kijana aliyelenga kunimaliza.
But I could see it. I wanted to do something to let them know I was okay.
Asanteni na kamwe nasema nitaendelea kusimama imara chini ya ulinzi wa Mungu wetu.
I raised my right arm, looked at the thousands and thousands of people that were breathlessly waiting, and started shouting, "Fight, fight, fight." Thank you. Once my clenched fist went up, and it was high into the air.
Kwa kuangalia ripoti zinazotolewa, nilisimama na kukuta nimezingirwa na maofisa wa usalama na wengine wakijaribu kujua iwapo niko salama, huku wengine wakipiga kelele.
You've all seen that. The crowd realized I was okay and roared with pride for our country like no crowd I have ever heard before.
Niliamka na kuendelea kuwahamasisha kuendelea kupambana.
Never heard anything like it. For the rest of my life, I will be grateful for the love shown by that giant audience of patriots that stood bravely on that fateful evening in Pennsylvania.
Maisha yangu yote nitaendelea kujivunia umati huu ambao uko mbele yangu.
Tragically, the shooter claimed the life of one of our fellow Americans, Corey Comperatore, unbelievable person, everybody tells me.
Tunaumia kwa sababu mdunguaji huyo aliondoa uhai wa mmoja wa wafuasi wetu. Lakini pia nitoe pole kwa majeruhi, lakini pia nimeshazungumza na familia zao zote tatu na kutoa salamu zangu za pole.
Unbelievable. And seriously wounded two other great warriors.
Lakini pia nitoe pole kwa majeruhi, lakini pia nimeshazungumza na familia zao zote tatu na kutoa salamu zangu za pole.
Spoke to them today, David Dutch and James Copenhaver, two great people.
Maombi yangu yako pamoja nao waliokuwa watu ambao ni wafuatiliaji wazuri.
I also spoke to all three families of these tremendous people. Our love and prayers are with them and always will be.
Ambao ni wafuatiliaji wazuri.
We're never going to forget them. They came for a great rally.
Nawashukuru sana kitengo cha majanga na moto kwa kuagiza maofisa wake na familia zao kuwepo pale.
They were serious Trumpsters, I want to tell you. They were serious Trumpsters and still are.
Wamejitahidi kufanya kazi nzuri. Ninachoweza kusema kwa kipindi cha siku kadhaa tumechangisha kiasi cha dola za Kimarekani zaidi ya milioni 6.3 kwa ajili ya familia ambazo ziliasiliwa na tukio lile.
But Corey, unfortunately, we have to use the past tense. He was incredible. He was a highly respected former fire chief, respected by everybody. He was accompanied by his wife, Helen, incredible woman I spoke to today, devastated, and two precious daughters.
Tumeelezwa kwamba majeruhi walijeruhiwa vibaya, lakini tunashukuru na kufurahi kuwaambia kuwa wanaendelea vizuri.
He lost his life selflessly acting as a human shield to protect them from flying bullets.
Kwa hiyo sasa tutumie muda mchache kukaa kimya ili kuomboleza kifo cha mwenzetu Corey.
He went right over the top of them and was hit. What a fine man he was. There is no greater love than to lay down one's life for others.
Hakuna upendo mkuu kama kumpumzisha mpendwa wetu.
This is the spirit that forged America in her darkest hours, and this is the love that will lead America back to the summit of human achievement and greatness.
Kwa ajili ya wenzetu, hizi ni nyakati ambazo zitawapitisha Wamarekani na kuwapeleka katika ukombozi.
This is what we need.
Hiki ndicho tunachokitafuta.
Despite such a heinous attack, we unite this evening more determined than ever.
Pamoja na shambulio hilo lililogubikwa na chuki, tunaungana na kuwa kitu kimoja jioni ya leo.
I am more determined than ever, and so are you.
Binafsi nimejidhatiti, naamini hata nyinyi mko imara kwa mapambano.
So is everybody in this.